Hii inajitegemea serikali za mitaa, tunajua leo tunaanza kampeni ukiwa kama
Kubwa kwanza ni washukuru wa Tanzania. Ni washukuru wa Tanzania kwa sababu kama mnavyojua safari yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa imeanza vizuri mwaka 2019 na tumepita katika mazoezi kadhaa kadhaa, lakini tushukuru kwamba leo tarehe 17 mchakato wa kuanza kampeni ndio umeanza. Imani yangu kwamba watu watafanya kampeni katika mazingira rafiki, lakini sitegemei kama kutakuwa na vurugu zote za kampeni kwa sababu kanuni zimeshaeleza wazi jinsi gani ya kuendelea na kampeni. Na nishukuru jana katibu mkuu wangu alishatoa maelekezo kwamba leo tunaanza kampeni. Sasa kubwa zaidi ni watake wa Tanzania twendeni tukasikiliza wale ambao wanaogombea, tusikilize hoja zao, tusikilize nini wanadhamira kuweza kutusaidia katika maeneo yetu. Imani yangu kwamba tutazitumia siku hizi 7 vizuri zaidi kuwasikiliza wale wagombea wote, lakini mwisho wa siku tuende tukafanye zoezi la uchaguzi katika tarehe 24 mwezi wa 11. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kila Mtanzania ataenda kushiriki vizuri katika zoezi hili la kampeni na hali kadhalika zoezi la upigaji wa kura siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 11. Naam.
Wajiandae. Sasa hizi kauli kama ukiwa msimamizi wa uchaguzi unazungumziaje? Na bado hamjapata takwimu halisi ambazo idadi ya wagombea ambao watashiriki katika uchaguzi.
Kikubwa zaidi naomba niwaambie Watanzania kwamba hii ni demokrasia na kila mtu anachagua aina ya demokrasia anayohitaji. Sisi jukumu letu kubwa ni kusimamia uchaguzi na tumefanya kila liliwezekanalo kuhakikisha tunasimamia kanuni. Sasa kila mtu kama nilivyosema, huwezi ukamlazimisha mtu akashiriki katika uchaguzi, hiyo ni ridhaa yake mwenyewe. Na hata tunakumbuka kuna chaguzi zingine hapa nyuma na zilipita na watu wengine waliamua kufanya na wengine waliamua kutofanya. Kwa hiyo inawezekana ni aina ya demokrasia kila mtu aliyoichagua. Kwa hiyo mimi imani yangu wale waliokuwa tayari basi wataenda kushiriki katika chaguzi hizi, na Watanzania basi wajiandae kuhakikisha kwamba wanaenda kushiriki vizuri katika nani. Haya mambo mengine tutaachia vyombo vingine. Sisi jukumu letu sisi kwamba kuhakikisha ni uchaguzi na tunaendelea kusimamia kanuni na taratibu zetu tulizojiwekea sisi wenyewe. Sasa kama mtu ana nia nyingine itakuwa ni nia nyingine kwa yeye hiari yake, lakini jukumu letu kubwa sasa sisi ni kusimamia kanuni za uchaguzi na zinaenda vizuri, na imani yangu siku ya tarehe 24 tutaenda kufanya uchaguzi vizuri bila matatizo yoyote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.